Ruto bado ametoa wito wa umoja na ushirikiano, akisema kwamba siasa za ukabila na migawanyiko hazina misingi yoyote nchini. Rais aliyezungumza haya katika kaunti ya Migori siku ya kwanza ya ziara yake ya siku 4 eneo la Nyanza, ambako kumekuwa ngome imara ya upinzani, siku moja tu baada ya kuzindua rasmi kampeni za Raila Odinga kwa uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.
Sema tuungane ama tutengane?
Siku moja tu baada ya kumzindua rasmi kiongozi wa Azimio Raila Odinga kama mgombea wa wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU kutoka Kenya, Rais William Ruto ameanzisha rasmi msururu wa ziara zake ya siku 4 kwenye ngome imara ya upinzani eneo la Nyanza, akitoa wito wa umoja na ushirikiano.
Tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny inaitwa Kenya.
Akiandamana na baadhi ya mawaziri wapya kwenye ziara hii ya kimaendeleo huko Nyanza, wakiwemo Opiyo Wandayi na John Mbadi, Rais Ruto alisema kuwa siasa na ukabila hazina msingi tena kwa taifa hili, huku kauli yake ikiungwa mkono na walioandamana naye kwenye msafara huo.
Siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya mirengo tumeifunga katika kaburi ya sahau. Sisi wote tunaungana kwa sababu sisi ni watu wa nchi moja, with a common destiny. We are one people.
Aidha, ziara hii ilitoa fursa ya kutoa kongole kwa Rais Ruto kwa kusimama kidete na Raila Odinga kutimiza azma yake ya wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Wewe support baba afike mahali anafika, na sisi tutembee pamoja na wewe. Asante sana.
Mambo ya siasa ya baba tumemaliza kupanga jana. Mliona kwa TV? Huyu baba ameumia siku mingi, tumemtafutia heshima aende apate kiti kubwa Afrika, akuwe mkubwa wetu.
Ziara hiyo ya Rais Ruto imeanzia rasmi katika kaunti ya Migori ambako Rais Ruto alipata fursa ya kuzindua miradi kadhaa ya kimaendeleo ikiwemo miradi ya maji ya Kegonga na barabara. Ziara hiyo itaendelea kwa siku 3 zijazo huku Rais Ruto akitarajiwa kuzuru kaunti tofauti katika eneo la Nyanza. James Baraka, Runinga ya KU.